Siku ya jana Januari 19 nilikupatia story kumhusu rapper Cardi B ambaye alitangaza kuguswa na ajali ya moto ambayo ilichukua maisha ya watu 17 na wengine kujeruhiwa vibaya huko Bronx, eneo ambalo alikulia, na kutangaza kwamba ataingia gharama zote za mazishi ya watu ambao walifariki, yani kutoa misaada ya kifedha kwa familia ambazo zimekuwa wahanga katika ajali hiyo ya moto. Nilikupatia taarifa kuhusiana na ajali hiyo ya moto ilitokana na hita ambayo ilikuwa mbovu kulipuka na hivyo kupelekea kusababisha mlipuko kwenye apartment ambayo ilichukua maisha ya watu 17 na wengine kujeruhiwa vibaya. And kuna bwana mmoja aitwaye Haj Dakare, yeye ni mhanga ambaye amefiwa na watu watano kati ya watu 17 ambao walifariki kwenye ajali hiyo ya moto, na miongoni mwa watu ambao aliwataja kwamba walifariki kwenye ajali hiyo ya moto ni mpo wake pamoja na watoto wake watatu, na kwamba amesema ameguswa sana na hiki ambacho Cardi B amekisema, yani kuingia gharama zote za mazishi kwa familia zote ambazo ni wahanga wa watu ambao wamefariki. Amesema ameguswa na hili kuonesha kwamba hatotafuta tena pesa kwa ajili ya kugharamikia gharama za mazishi za watu watano ambao wamefariki kwenye ajali hiyo ya moto kati ya watu 17, na kumchukulia Cardi B kama malaika, na ile kutokana na utu ambao ameuonesha kwa kuguswa na vifo hivyo vya watu 17 kwenye ajali hiyo ya moto huko kwao Bronx.